Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya timu iko salama kabisa, wachezaji wote wako fiti. Huu ni mchezo ambao kiufundi unatupa sisi shauku na hamu kubwa ya kushinda kutokana na ushindani ambao upo kwenye ligi kuu. Hatuingii kwenye mchezo huu kwa kuwaza nini kilitokea msimu uliopita, kwa kuwaza unbeaten yetu ilipoishia. Tunakwenda na mawazo mapya, tunakwenda na focus nyingine, na focus hiyo ni kupata alama tatu. Tunaheshimu uwezo wa Ihefu Football Club, tunajua wako na mipango yao mizuri, lakini lazima wajue kwamba hiki ambacho wamekipitia wenzao kwa maana ya JKT Tanzania, KMC, hiki kikombe hiki lazima na wao wawakinye. Lazima wajue kwamba nchi hii kuna profesa wa mpira anaitwa Pacome Zouzoua, wajue kuna kiwanda cha burudani, kiwanda cha raha Max Nzengeli, wajue kuna waziri wa ibada hiyo ya raha Sudi Makudubela, wajue quality ya Daktari Aucho, Mudathir kina Baka, wajue kwa ukubwa wake Young Africans zimefikaje kwenye hatua ya makundi. Ndio tunawapelekea Ihefu na tunaamini wanatulia ushindani mzuri, lakini mwisho wa siku panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutaondoka na alama tatu.
Mashabiki wenu wa nyanda za juu kusini, hususan Mbeya, unawaambia nini? Maana mlivyoenda katika ule uwanja wa kwao mambo hayakuwa mazuri katika msimu ule uliopita.
Najua mashabiki wetu wa maeneo hayo wana hamu kwelikweli ya kuiona Young Africans. Niwaambie wajitokeze kwa wingi viwanjani bila kujalisha kiingilio shilingi ngapi kimewekwa. Nimeona ni shilingi 10,000, ni kiingilio ambacho ndio standard yetu hivi Yanga. Twende kwa wingi pale, waje na wao. Unajua siku hizi Yanga hauifati tu kwa ajili ya kushinda, unaifata kwa ajili ya kutibu pia matatizo yako ambayo uko nayo. Kama una stress za mshahara, una stress za kodi, familia, mambo yako sawa, ukiwa na shilingi 10,000 unapata tiba ya vitu vyote hivyo kwa kuiangalia Yanga. Kwa hiyo waje kwa wingi uwanja wa Mbarali, burudani inahamia pale na mbungi itapigwa kwelikweli. Young Africans tukisaka alama tatu na kutuweka vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Kikosi chao kama kikosi chao, nyota wote wako katika hali nzuri, hakuna majeruhi yoyote.
Hakuna majeruhi yoyote na traveling squad ambayo itasafiri usiku wa leo tutaipandisha muda sio mrefu, na lazima wanachama wajue, sio kwamba watasafiri wachezaji wote ambao wamesajiliwa, yategemeana na mahitaji ya kingine mchezo husika. Kwa mwalimu amechukua baadhi ya wachezaji ambao watakwenda nao kwa ajili ya mchezo huu.
Kesho ndiyo kesho, mchezo tutapata fursa sana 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 kutazama siku ya kesho, lakini Nasra Fani, ikianza na wewe, kipi ambacho unakikumbuka kilichowakuta Young Africans msimu uliopita mbele ya Ihefu Sports Club?
Walikutana na michezo migumu yote miwili.
Yeah.
Walipokutana na Ihefu, mechi ya kwanza ilichezwa nyumbani kwa Ihefu na ilikuwa ndio mechi ya kwanza kumaliza ile unbeaten run ya Young Africans magoli 2-1.
Unbeaten, ndio. Ndio.
Nakumbuka alifunga yule center back wao Kisu Leni, lakini akafunga pia na Never Tigere kwa mpira wa free kick. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilimaliza unbeaten ya Young Africans ambayo ilidumu kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Lakini mbali na kumaliza hiyo unbeaten, lakini ni mechi ambayo inatukumbusha kwamba Young Africans ikitokea hata wanavuna alama mbele ya Ihefu inakuwa sio mechi rahisi. Unakumbuka hata mechi ambayo ilipigwa kwa Mkapa ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli, ilisubiria mpaka goalkeeper wa Ihefu kufanya kosa, Fikirini Bakari, ili Mayele kupata goli.
Yeah. Fikirini Bakari yule. Yeah.
Kama alijisahau hivi, aliuset mpira alafu hakujua kama Mayele yupo nyuma yake, kwa hiyo hakuwahi kuupiga Mayele, akaenda akamchukua akafunga goli. Kwa hiyo huwa inatoa mechi ngumu sana timu hizi mbili zikutana, na inatokana pia na aina ya wachezaji ambao Ihefu waliopo nao. Wana wachezaji ambao ni experience kweli kweli, wachezaji ambao washacheza pia hizi club kubwa. Kwa hiyo wanapokutana na hizi timu kubwa pia ni kama wanataka kuonyesha ile quality yao kwamba sisi pia ni wachezaji ambao tuna uwezo wa kufanya vitu fulani. Kwa hiyo inakumbusha tu hiyo kwamba huwa ni mechi ngumu, ikitokea timu yoyote ile inapata alama dhidi ya mwenzake, huwa hizo alama huwa haziji kirahisi.
Mbagila, ukitazama hapa Ihefu wao katika michezo yao mitatu, mechi ya kwanza wakiwa katika uwanja wa nyumbani walifungwa bao 1-0 na Geita Gold, lakini wakaja kushinda bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa nyumbani. Mara baada ya hapo wakaambulia dozi ya mabao 2-0 dhidi ya Mashujaa FC. Wanakwenda kukutana na Yanga, wanaonekana bado hawajakaa vizuri. Ihefu Sports Club wanakwenda kukutana na Yanga ambayo iko moto kweli kweli.
Nitarejea ni ili swali uliwahi kuniuliza kuhusu Namungo wakati wanacheza na Yanga.
Nakumbuka.
Nikakwambia ni mechi mpya kabisa, ni mpya. Yaani kwenye ligi ujue mechi ikishapita, of course rekodi zipo zinatusaidia kwa ajili ya kufanya tathmini, lakini inapokuja mechi mpya ni kitu kingine tofauti.
Ya.
Hata makocha wanaweza katumia, unamkuta anaenda uwanjani anaangalia, lakini hato plani mechi yake kwa asilimia zote 100 kwa kile tu alichokiona pale. Ataenda kuambia hata wachezaji wake tujiandae kwa best possible football ya ile timu. Kwa hiyo inawezekana ataambia nilichokiona pale nimekiona hiki, lakini hatuwezi kujiandaa kwa 100% kwa hiki nilichokiona hapa. Tujiandae kwa timu yao bora zaidi itakayocheza zaidi hapa. Kwa hata wewe ukiwa uwanjani unasema kwa hicho alichokicheza, kama kocha ukiwa unaangalia unajua kabisa hawa leo jinsi walivyocheza hapa ndo ukomo wao, au hawa jinsi walivyocheza bado wana chumba kingine cha kuboresha.
Ya.
Kwa hiyo wewe ukienda kwenye training ground unaenda na ile picha ya kwamba wanaweza wakaboresha zaidi ya hapo. Kwa hiyo unaiandaa timu yako kwa maboresho ya ile timu. Kwa mtu yoyote ambaye atakuwa ameiangalia Ihefu kutoka Yanga ambaye ndo kazi yake hiyo, akipeleka ripoti kwa Gamondi, bwana hivi ndivyo walivyocheza Ihefu, lakini potential wanaweza pia wakafika hadi level hii. Kwa hiyo Gamondi atakuwa anajiandaa kwa ile potential ile ambao wanaweza wakafika level hii. Hatojiandaa 100% kwa hiki tu alicholetewa na analyst wake. Analyst wake akimwambia bwana, hawa nimeona mechi ya mwisho wamecheza hivi, ila potential wanaweza wakafikia level hii. Kwa hiyo level ambayo wanaweza wakafikia ndio mimi najiandaa nayo.
Mimi natumia neno watatoa ushindani wa hali ya juu kweli kweli, lakini kuna wengine wanatumia neno kwamba Ihefu atawakamia Yanga.
Sasa hayo umeshasema wengine, ambaye mimi sipo kwenye hilo group la wengine. Mimi nitakuwa tu katika hiyo kauli yako ya mwanzo, atatoa ushindani.
Si kuwakamia Yanga.
I don't know, labda nasi wewe.
Hapana.
Kwani lazima wakiingia wakamie?
Mimi nimeuliza.
What if Yanga wakiingia na wenyewe wameikamia mechi? Mzani unakuwa umebalance po.
Mimi nataka Mbangila aseme.
Mimi si nimekwambia ushindani. Mechi lazima ya kwa ushindani, ndo kama ile nilivyokuwa nimekurudisha nyuma ulivyoulizaga kuhusu Namungo.
Ndio.
Walitoa mechi ya ushindani sana dhidi ya Yanga. Uliona mechi jinsi ilivyokuwa ngumu. Kwa hata Ihefu wanatoa mechi ya ushindani and then best team itashinda mechi.
Naam. Kabisa kabisa, timu bora itashinda mchezo hapo. Tusubiri kesho kuelekea mechi hiyo. Tulikuwa tunaidonoa tu katika namna moja ama nyingine. Leo ndio leo.
Kuna kibarua na ni michezo miwili ambayo inataraji kupigwa.